Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. George Floyd, Marekani mweusi aliyeuawa na polisi, azikwa leo baada ya wiki mbili za maandamano. Chama cha upinzani Chadema huko Tanzania chataka uchunguzi ufanyike kufuatia tukio la kushambuliwa kiongozi wake. Korea Kaskazini yakata mawasiliano ya simu na Korea Kusini, yasema Kusini ni adui. Haujambo mpenzi mtazamaji wa Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe na ninatumaini siku yako imekwenda vizuri. Leo Juni 9 mwaka huu wa 2020, ninakukaribisha twende pamoja kwa dakika 30 za matangazo haya. Na hivi leo basi katika Duniani Leo tunaanza na taarifa ya kusikitisha. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 56. Taarifa ya serikali ya Burundi katika mtandao wa Twitter imesema Nkurunziza alifariki kwa mshtuko wa moyo Jumatatu katika hospitali ya Karusi mashariki mwa Burundi. Nkurunziza aliripotiwa kuwa katika hali mahututi Jumatatu, na idhaa ya Kinyarwanda ya Sauti ya Amerika iliripoti ongezeko la wanajeshi kuzungukia maeneo ya hospitali hiyo. Wiki mbili zilizopita mke wake Denise Nkurunziza alikimbizwa hospitali Nairobi huko Kenya, na ripoti zilisema kuwa alikuwa anaugua ugonjwa wa COVID-19. Taarifa iliyosomwa na msemaji wa serikali Prosper Ntahorwamiye kupitia redio ya televisheni ya taifa imesema Nkurunziza alianza kuugua usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili na kupelekwa katika hospitali ya Karusi kwa ajili ya kupata matibabu. Nkurunziza amekuwa rais wa Burundi kwa awamu tatu. Uamuzi wake wa kugombania awamu ya tatu mwaka 2015 ulizusha mgogoro mkubwa nchini humo na kusababisha maelfu ya watu kukimbia nchi hiyo. Nkurunziza alitazamiwa kuondoka madarakani mwezi Agosti baada ya Jenerali Evariste Ndayishimiye kushinda uchaguzi mkuu mwanzoni mwa mwezi huu. Kutokana na kifo hicho, serikali inatangaza msiba wa kitaifa wa siku 7 leo kuanzia tarehe Juni 9 na bendera zote zitashushwa nusu mlingoti. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na tugeukie taarifa za hapa Marekani ambapo George Floyd, Marekani mweusi mwenye umri wa miaka 46, aliuliwa na polisi mzungu na kumgeuza kuwa sura ya kimataifa kwa ajili ya vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na utumiaji nguvu wa polisi, anazikwa leo Jumanne katika mji aliyokulia wa Houston. Maelfu ya watu walitoa heshima zao za mwisho kwa Floyd jana, wakati waendesha mashtaka wakimfungulia rasmi mashtaka afisa wa polisi anayetuhumiwa kwa mauaji yake mjini Minneapolis katika jimbo la Minnesota. Abdu Shakur Abud anafafanua kwa kina.
Maziko ya George Floyd yanafanyika katika mji alikokulia wa Houston na unafikisha kilele wiki mbili za ghasia, uporaji wa mali na maandamano kutaka mageuzi katika idara za polisi na mfumo wa sheria na mahakama hapa nchini. Mwili wa Floyd uliwasili Houston jana usiku kutokea North Carolina, na kulingana na watayarishaji maziko yake ni kwamba kwa muda wa saa 6 karibu watu 6,000 walitoa heshima zao za mwisho mbele ya jeneza lake katika kanisa la The Fountain of Praise, baadhi wakipiga goti au kukaa kimya kumwombea mtu anayekuwa alama mpya ya vita dhidi ya ubaguzi hapa Marekani. Na jana usiku katika shule ya sekondari alikosomea Floyd, mamia watu walihudhuria mkesha wa mshumaa kwa heshima yake, ikiwa ibada ya mwisho kati ya ibada kadhaa kumwaga. Kaka yake Philonise aliwashukuru watu wote kwa uungaji mkono wao.
And this is bigger than George right now.
Hayo yakiendelea hapa mjini Washington, wabunge wa chama cha Democratic wakiongozwa na Speaker Nancy Pelosi walipiga goti kwa heshima ya Floyd kabla ya kuwasilisha mswada wa sheria wa mapendekezo ya mageuzi kadhaa muhimu kuhusiana na kazi za polisi na hasa kuondolewa kipengele cha kuwapatia kinga cha kutoweza kushtakiwa kwa uhalifu.
Kneel for our moment of silence. But here we are, the martyrdom.
Na katika ikulu, Rais Donald Trump alikutana na baraza lake la mawaziri na kujadili swala la mageuzi katika idara ya polisi.
About some very important things to law enforcement. This last year has been very tough. Years had the opportunity to grow. Us here today, but what I will say is
About themselves and the success they've had, and then we're going to.
Trump anapinga wazo la kupunguza bajeti ya polisi kama inavyopendekezwa wakati huu na baadhi ya wakuu wa miji na wanaharakati.
There won't be defunding, there won't be dismantling of our police, and there's not going to be any disbanding of our police.
Hatutachukua hatua za kupunguza bajeti ya polisi. Hatutavunja idara ya polisi.
Our police have been letting us live in peace, and we want to make sure we don't have any bad actors in there.
Hatutawaacha nyuma polisi wetu. Polisi wetu wamekuwa wakitulinda ili tuishi kwa amani, na tunataka kuhakikisha hatuna tena watu wabaya ndani ya vikosi vyetu, kuepusha kuona vitendo vibaya tulivyoshuhudia hivi karibuni.
And sometimes you'll see some horrible things like we witnessed recently, but 99, I say 99.9, but
Huko Minneapolis, afisa wa polisi aliyehusika na kifo cha Floyd, Derek Chauvin, alifunguliwa rasmi mashtaka hiyo jana, akionekana kwa video pale mashtaka yake ya mauaji ya kudhamiria ikisomwa. Jaji alitangaza dhamana ya dola milioni 1,200,000 kuweza kuachiliwa pamoja na masharti kadhaa, na akipatikana na hatia kutokana na mashtaka hayo anaweza kupata kifungo cha hadi miaka 40 jela. Mjadala ukiendelea kote nchini juu ya mageuzi ya idara za polisi na sheria, maandamano yaliendelea tena jana kwa siku ya 14 katika baadhi ya miji, na waandamanaji wakitoa maoni yao juu ya mageuzi wanaodhani ni muhimu kufanyika katika polisi. Beverly Hill, mkazi wa Maryland, anasema kupunguza matumizi ya polisi si kuvunja kwa idara za polisi.
I'm not sure about the abolishing the police. We do need protection.
Sina hakika kuhusiana na kuvunja kabisa idara ya polisi. Tungali tunahitaji ulinzi na usalama wetu, lakini ninadhani tunaweza kuwaondoa wale walio wabaya na kuwaacha polisi wazuri pamoja na kuwaandikisha wazuri wengine. Mimi ninapendelea hali hiyo, almuradi walinde usalama wetu.
Wachambuzi wanasema na wanaharakati kwamba baada ya miaka mingi ya kupigana dhidi ya ubaguzi wa rangi na utumiaji nguvu wa polisi, inaonekana hivi sasa mageuzi yataweza kuanza kupatikana baada ya kisa hichi cha Floyd. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, na chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, kimetaka uchunguzi ufanyike kufuatia tukio la kushambuliwa kwa kiongozi wake Freeman Mbowe usiku wa kuamkia leo huko Dodoma. Akitoa taarifa kwa wanahabari, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema chama chake kinaamini tukio hilo linatokana na masuala ya kisiasa, kwani waliomshambulia Freeman Mbowe walitamka maneno yanayohusiana na shughuli za kisiasa.
Viashiria vya eneo la tukio vinaonyesha kwamba tukio hili lina mwelekeo wa kisiasa. Kati ya watu waliokuwa wakimshambulia wapo waliosikika wakitamka wakimwambia mwenyekiti maneno wakati wanamshambulia kwamba wewe unaisumbua sana serikali, tunakushughulikia, tuone kampeni utafanyaje.
Mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Esther Bulaya mapema hivi leo alipozungumza na wanahabari ameeleza kuwa tukio hilo limetokea katika eneo la nyumba za viongozi, jambo ambalo linatia wasiwasi kuhusu usalama wao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto anasema wanaendelea kufanya uchunguzi kufuatia tukio hilo.
Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati nafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli.
Wanachama wa Chadema, wanasiasa, viongozi na watu mbalimbali wameelezea kusikitishwa kwao kulaani tukio la kuvamiwa na kujeruhiwa kwa kiongozi huyo wa kambi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na tuangalie taarifa nyingine ambapo Ethiopia itakamilisha ujenzi wa bwawa kubwa la umeme Grand Renaissance licha ya vikwazo kutoka Misri na Sudan, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema. Waziri Mkuu ameliambia bunge kwamba ucheleweshaji ulikuwa gharama kwa nchi hiyo. Mara litakapokamilika bwawa hilo ndani ya mto Nile litakuwa ni kubwa barani Afrika. Ujenzi wake ulianza mwaka 2011. Amesema ujenzi wa bwawa hilo hauna nia ya kusababisha mvutano wa kidiplomasia na Misri na Sudan.
Misri haitaki Ethiopia kujaza bwawa hilo hadi pale mkataba utakapotiwa saini baina ya nchi hizo tatu. Nchi hizo zinatarajiwa kuanza tena mazungumzo hivi leo. Bwawa hilo liko karibu na mpaka wa Ethiopia na Sudan. Misri inategemea maji safi ya Nile kwa 90% na inaliona jambo hili kama ni tishio. Mwezi Machi, Ethiopia ilitoka katika mazungumzo yaliyokuwa yanasimamiwa na Marekani, ikishutumu Marekani kwa kukiuka mpango wa ufuatiliaji usioegemea upande wowote kwa kusema kuwa bwawa hilo lisikamilike bila kuwa na makubaliano.
Karibu watu 52,000 wamekufa baada ya kuambukizwa virusi vya korona nchini Uingereza. Hii ni kulingana na hesabu ya shirika la habari la Reuters linaloorodhesha Uingereza kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika zaidi duniani kutokana na janga la korona. Waziri Mkuu Boris Johnson amekosolewa na wanasiasa wa upinzani kwa kile kimetajwa kama kuzembea katika kuchukua hatua za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Hesabu ya shirika la habari la Reuters inajumulisha pia vifo vinavyoshukiwa kusababishwa na korona, hatua inayosemekana kuwa inayotoa hesabu halisi kwa sababu upimaji wa virusi ulichelewa kuanza. Waziri wa Afya Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema kwamba serikali itatumia kiasi cha dola milioni 14 kuwalipa madaktari wa Cuba walio nchini humo kusaidia katika kupambana na virusi vya korona. Mkhize amesema wataalamu hao 187 watakuwa nchini humo hadi mwaka 2021. Amesema madaktari hao wana ujuzi wa hali ya juu katika tiba ambayo Afrika Kusini bado inapata changamoto kupata wataalamu. Katika barua kwa bunge, Waziri Mkhize amesema kwamba malipo kwa madaktari hao yanazingatia kiwango chao cha usajili ambacho kilizingatia miaka ambayo wamekuwa kazini. Waziri wa Ulinzi wa Malaysia amesema kwamba nchi hiyo inaitaka Bangladesh kuwachukua wakimbizi wake 300 wa Rohingya wanaozuiliwa baada ya kukamatwa wakijaribu kuingia nchini humo wiki hii kwa kutumia usafiri wa boti. Malaysia haitambui hadhi ya ukimbizi, lakini imependelewa na wakimbizi wa Rohingya, wengi wao wakiwa Waislamu waliokimbia operesheni ya kijeshi ya mwaka 2017 Myanmar na katika kambi za wakimbizi nchini Bangladesh siku za hivi karibuni. Nchi hiyo ya kusini mashariki mwa Asia imesema haitakubali tena kuwapokea wakimbizi wa Rohingya kwa sababu imefunga mipaka yake kama hatua ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wizara ya mambo ya nje ya Malaysia inataka Dhaka kuwachukua wakimbizi hao iwapo watathibitishwa kwamba walitoroka kambi za wakimbizi katika wilaya ya Cox's Bazar nchini Bangladesh. Na kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam ameonya kwamba mji huo unaoongozwa na China hauwezi tena kukubali maandamano wakati wanaharakati wanaadhimisha mwaka mmoja wa maandamano ya kutetea demokrasia wakiwa katika maduka kadhaa ya jumla. Maandamano yanatarajiwa kufanyika kuadhimisha mwaka mmoja wa harakati za kutaka demokrasia yaliyopelekea maandamano makubwa ya kupinga serikali. Maandamano hayo yaliyowaleta pamoja karibu watu milioni 1 katika mji huo wenye watu milioni 7.5 yalichochewa na mswada wa kutaka wahalifu wanaokamatwa Hong Kong kupelekwa China bara kwa mashtaka. Mswada huo uliondolewa baadaye. Karibu watu 9,000 walikamatwa wakati wa maandamano na zaidi ya 600 kufunguliwa mashtaka ya kuzua vurugu.
Zilikuwa ni habari mbalimbali za dunia. Wakati majimbo yanaondoa masharti zaidi yaliyokuwa yamewekwa kufuatia maambukizo ya virusi vya korona, na Wamarekani wengi wanatoka nje kujifurahisha na kuandamana. Takriban ya nusu ya majimbo ya Marekani yanashuhudia kiwango kikubwa cha maambukizo ya kesi mpya za korona. Lakini hali ingeweza kuwa mbaya zaidi kama majimbo hayo yasingefunga harakati zake, utafiti umeonyesha. Zaidi ya Wamarekani milioni 1.9 wameathiriwa na zaidi ya Wamarekani 100,000 wamekufa kwa miezi minne tu. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins. Kote nchini majimbo 22 yanashuhudia kesi za virusi vya korona. Karibu majimbo 20 yameona kushuka kwa kesi hizo katika siku za karibuni na majimbo 8 yanaendelea vizuri. Moja ya majimbo yenye maambukizo ya juu kwa sasa ni jimbo la Florida.
Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili tutakaporejea tutakuwa na taarifa mbalimbali ikiwemo mzozo kuhusu Libya, lakini vile vile ujumbe wa AU ulioko DRC kwa ajili ya kusaidia harakati za kiafya. Usiondoke kando ya televisheni yako. Ni matangazo ya Duniani Leo, tunatangaza moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Tukielekea huko Goma, mashariki mwa Kongo, ni kwamba ujumbe kutoka nchi za Ulaya AU umewasili Goma mchana wa leo ukiongozwa na Janez Lenarčič pamoja na waziri wa mambo ya nje ya Ufaransa Jean-Yves Le Drian, ambako wamekutana na viongozi wa mkoa wa Kivu Kaskazini wakizungumzia suala la usalama na vile vile janga la corona. Janez Lenarčič amesema Umoja wa Ulaya utasaidia nchi ya DRC kupambana na virusi vya korona na miradi mingine ya kibinadamu. Kwa upande wa serikali ya Kongo, Gavana Nzanzu Kasivita anasema msaada huo ni muhimu sana kwa wakati huu ambapo DRC inapambana na virusi vya korona, Ebola na pia makundi ya waasi.
Tunafurahi leo kupokea hiyo delegation ambayo imekuja na watu wa kutusaidia hata na vifaa, na wametuarifu kama Union Européenne imeweza kupangilia kusaidia nchi letu kwa kuweza kupiganisha hiyo marali ya coronavirus.
Vilevile DRC imepokea wafanyakazi kutoka Ulaya wanaofanya kazi katika mashirika ya kimataifa ambao wamekwenda DRC kushirikiana na serikali katika kupambana dhidi ya korona na mambo mengine kama vile kusaidia watu ambao wameathirika na machafuko mashariki mwa Kongo ambako kuna wakimbizi ndani zaidi ya milioni 5. Korea Kaskazini imesema itakata mawasiliano na Korea Kusini ikiwemo simu muhimu inayotumiwa na viongozi wa mataifa hayo. Kaskazini imesema hii ni hatua ya pekee ikielezea Kusini ni kama adui. Simu za kila siku ambazo zimepigwa kutokea ofisi ya mawasiliano zipo kwenye mpaka wa Korea Kaskazini Kaesong zitasitishwa kuanzia leo. Pande hizo mbili zilitengeneza ofisi kupunguza mivutano baada ya mazungumzo mwaka 2018. Kaskazini na Kusini kimsingi bado wako katika vita kwa sababu hakuna mkataba wa amani uliofikiwa wakati vita vya Korea vilipomalizika mwaka 1953. Mawasiliano ya kijeshi pia hayatakuwepo, Korea Kaskazini imesema. Wakati ofisi hiyo ya mawasiliano ilipofungwa mwezi Januari kwa muda kwa sababu ya COVID-19, mawasiliano baina ya pande hizo mbili yaliimarishwa kwa njia ya simu. Na katika taarifa nyingine, waziri wa afya wa Nigeria Osagie Ehanire amesema takriban 60% ya karibu vifo 1000 ambavyo havijatolewa maelezo upande wa kaskazini mwa jimbo la Kano vinashukiwa kutokana na COVID-19. Jopo la uchunguzi limefikia makubaliano baada ya kuangalia kuongezeka kwa vifo hivyo kote katika mji wa Kano mwezi Aprili na mwanzoni mwa mwezi Mei, vingi vikiwa vya watu wazee wenye magonjwa ya kudumu. Wengine wamekufa katika hospitali, lakini zaidi ya nusu yao wamefia nyumbani. Kumekuwa na hali kama hiyo ambayo haijatolewa maelezo katika majimbo mengine ya kuzunguka kote Nigeria.
Hadi sasa kuna kesi 12,801 zilizothibitishwa na Nigeria pia imeshuhudia vifo 361. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema amefikia baadhi ya makubaliano na Rais wa Marekani Donald Trump kwa njia ya mazungumzo ya simu kuhusu hali nchini Libya. Amekiambia kituo cha taifa cha televisheni cha Uturuki kuwa itakuwa ni mwanzo mpya baina ya Marekani na Uturuki kuhusu Libya, lakini hakutoa maelezo zaidi. Uturuki inaunga mkono GNA, imesaidia kufanya mabadiliko ya kuweka uwiano nchini humo, kusaidia vikosi vilivyopo Tripoli kupata ushindi wa kijeshi upande wa magharibi kote kwenye mji huo na kubadilisha kampeni za muda mrefu za Jenerali Haftar kutaka kukamata mji huo. Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Russia alisema alikubaliana na Uturuki kutafuta amani ya Libya. Russia imekuwa ikitoa msaada wa kijeshi kwa Jenerali Haftar. Tutupie jicho huko nchini Kenya ambako tunaarifiwa kuwa kundi la watu wanaojitolea katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, maarufu kama County Trackers, linagawa chakula na mahitaji mengine kwa wazee ambao wamejitenga majumbani mwao kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Hapa mwenzangu Harrison Kamau anatuarifu kutoka Silver Spring, Maryland.
Karen Wangari yuko kwenye nyumba yake ndogo akijaribu kujiepusha asije akapata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Akiwa na umri wa miaka 76, Wangari ametajwa yuko katika kundi la watu walio katika hatari na hivyo ni vyema akajizuia kuwa na harakati nyingi nje ya nyumba yake.
Wa corona. Nĩndĩraigua ndĩĩtigĩrĩte mũno.
Virusi vya korona vinaogopesha, kwanza kwa sababu ni vigumu kufahamu miongoni mwa wageni wanakutembelea nani ana maambukizi. Ingawaje ni mtu mzima mwenye magonjwa mengine, nitasikiliza maelekezo ya serikali katika hili na sitatoka nyumbani kwangu.
Hiyo ina maana kumhudumia mzee wa miaka 76 ni jukumu linaloangukia familia yake, akiwemo mjukuu wake wa kiume mwenye umri wa miaka 19, Stephen Mwangi.
Kazi tu ni kushinda hapa nyumbani nikisaidia my grandma kwa siwezi taka kuona akiteseka sana. She has been of great help to us, but saa hii haiwezi tusaidia since aanze kugonjeka.
Hivi sasa kuna msaada. Kundi jipya la kujitolea linaloitwa County Trackers linasaidia kuwapatia huduma wazee wakazi wa maeneo ya mabanda katika ujirani wa Nairobi, huku COVID-19 ikiendelea kuleta maafa kote ulimwenguni. Lengo ni kuwasaidia raia wazee walio na umri wa zaidi ya miaka 65 kwa kuwapatia chakula na misaada mingine. Watu wanaojitolea wanafuatilia afya zao na hata kuwapikia chakula wale ambao hawawezi kujipikia wenyewe. Lucy Njoki ni katibu mkuu wa County Trackers, huu hapa anaeleza zaidi.
Tunaenda door to door kwa sababu kama hapa umeona wengine ni wagonjwa, tukiwaashiria ni kumaanisha tutarudi bila wengine. Na tunaona hii corona wengi ni wale watakufia kwa manyumba, kwa sababu kama mtu hana mtu wa kumwangalia na hawezi toka, ataenda kukufa kwa nyumba.
Kundi hilo lina takriban watu 500 wa kujitolea na hupokea misaada kutoka kwa wafadhili wa ndani ya nchi. Sehemu kubwa ya bajeti yake inatengwa ili kutoa huduma za afya kwa wazee ambao mara nyingi hawana bima za afya. Kama hatua ya tahadhari, wote wanajitolea ama wote wanaojitolea wanahitajika kuwakinga wazee dhidi ya kupata maambukizi, hivyo wanalazimika kuvaa barakoa na kuosha mikono yao mara kwa mara.
Mambo ya safety tunaogopa kwa sababu sisi pia tunatagamana na watu huko nje, na ni lazima tukuje tuwaletee chakula mahali mtu wako. Yetu ni jukumu tunachukua, tunaweza kusanitize, tunaweza kuvaa mask, na ingine tunaambia Mungu atusaidie kwa sababu huwezi jua umepatana na nani, ndio ukifikia huyu mkongwe unaenda kuangalia.
Harrison Kamau, VOA, Silver Spring, Maryland.
Unaendelea kusikiliza matangazo haya ya Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Hivi karibuni Zimbabwe ilitangaza masharti ya kutotoka nje kwa muda usiojulikana kufuatia janga la virusi vya korona, hali iliyosababisha maisha kuwa magumu kwa raia wengi wa Zimbabwe ambao tayari wanataabika kimaisha. Lakini baadhi ya wanawake nchini humo, hasa maeneo ya vijijini, wamebuni njia za kupata pesa kwa kuendesha baiskeli zinazotumia nishati ya umeme. Sunday Shomari anasoma taarifa kamili.
Akitumia baskeli hii iliyotengenezwa maalum huko Zimbabwe yenye magurudumu matatu inayoitwa Hamba, mfanyakazi wa huduma za afya kijijini Fimzi Mutunya anatoa huduma ya afya inayoweza kuokoa maisha.
Kubva pandakatanga kushandisa hamba.
Hamba imerahisisha kubeba wagonjwa, kuwapeleka na kuwarudisha kutoka hospitali. Hivi sasa wanawake wachache wanazalia nyumbani kutokana na ile sababu ya ukosefu wa usafiri kwenda hospitali haipo tena kama ilivyokuwa awali.
Mutunya anawasafirisha takriban watu wanne kwa siku katika hali zahanati za afya, wakati pia anachukua njiani dawa kwa ajili ya watu wengine. Alianza kutumia Hamba mwaka jana na anasema wanawake wanalipa takriban dola 15 kwa pamoja ili kupata usafiri. Mratibu wa Hamba Fidzai Mhuna anaeleza jinsi huduma hii imewarahisishia maisha ya wanawake huko.
Women in the rural areas carry the burden of
Wanawake katika maeneo ya vijijini ndio wana mzigo mkubwa wa maisha. Kwa hiyo kama Mobility for Africa tumeona tunahitaji tupunguze mzigo huo.
Kampuni mpya ya usafirishaji Mobility for Africa inasimamia upande wa biashara ya Hamba. Madereva wanasema huduma hiyo imewabadilishia maisha yao.
Tunaenda kuhuni.
Tulikuwa tunabeba kuni kwa kutumia vichwa vyetu na kwenda umbali wa kilomita 2. Sasa ni rahisi zaidi kwa sababu usafiri huu wa baiskeli ya miguu mitatu umetuondolea mzigo huo.
Betri zilizotumika kuendesha Hamba zinatiwa moto kutokana na nguvu ya jua, hugharimu dola 1 au hata chini ya hapo. Inaweza kwenda umbali wa kilomita 100 ikishapata moto wa kutosha.
The project is targeted to rural women, so we have noticed that
Mradi huo unalenga wanawake wa vijijini. Kwa hiyo tutawauzia wale wenye uwezo wa kununua, lakini wakati huo tutaendelea kukodisha.
Mobility for Africa sasa iko katika awamu ya pili ya mradi wake. Hatua inayofuata ni kuingia awamu ya biashara na kuanza kukiuza chombo hicho kwa karibu dola 1,500. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Msafiri Mjema anajipatia pesa nzuri kutokana na kuuza mashine za kujifukiza ambazo amebuni. Anasema watu wanafika dukani kwake kununua bidhaa zake tangu Rais Magufuli alipotangaza kwamba kujifukiza kunasaidia katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Anasema hivi sasa anajipatia kipato cha mpaka dola 200 kwa siku.
Zamani kliniki ilikuwa naingiza 70,000, laki, lakini kwa sasa hivi naingiza 500,000. Kuna siku niliingiza mpaka milioni 1 hapa. Kwa kweli hii ni mwanzo.
Miezi miwili iliyopita kiongozi wa Tanzania alipendekeza kwamba kujifukiza huenda ikawa ndio tiba muafaka ya virusi vya korona.
Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza korona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu.
Jane Makiao ameweka imani yake katika mvuke na anafika eneo hilo kwa matibabu ya kujifukiza.
Najifukiza kwa sababu najua kuna korona, kwa sababu ukiingia mle ukitoka kule mwili unakuwa mwepesi sana. Hata rais wetu Rais Magufuli anashauri watu tujifukize, hata mawaziri pia anashauri tujifukize kwa sababu anajua faida ya kujifukiza.
Lakini wataalamu wa afya wameonya kuwa hakuna ushahidi wa mvuke unamlinda mtu yoyote kutokana na virusi vya korona, na kuongezea kujifukiza mvuke kunaweza pia kusababisha matatizo ya afya. Dr. Sajjad Fazel anaelezea zaidi.
Ni muhimu kuelewa kwamba hakuna sayansi yoyote itayokuwa inaleta udhibiti juu ya huu. Hakuna kitu kama hicho. So huwezi kutumia kujifukiza kutibu au kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona. Vile vile ni muhimu kuelewa kwamba kuna madhara ya kwa kujifukiza. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakapata aina moja ya pneumonia na ikawaletea shida kwenye mapafu na ikaongeza chansi zao za kupata au kuambukizwa na virusi vya korona.
Wakati huo huo, Mjema anaendelea kujitengenezea pesa kwa huduma anayowapatia watu ambao wanaamini kwamba mvuke kwa njia fulani ndio tiba itakayowalinda na maambukizi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tuonane tena kesho, mpenzi mtazamaji.